Lakini miaka miwili tu mfululizo, mwaka jana na mwaka huu, mkoa wa Rukwa umeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 204 ambazo zimekwenda katika maeneo tofauti tofauti. Tuna sekta ya afya, elimu, barabara, utawala, lakini pia kwenye miundombinu yetu, na tunaona namna ambavyo kazi zinafanyika. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hapana, wananchi wangu, kuku zenu mnazofuga chinjeni, mnywe supu mpate afya. Mimi najenga madarasa watoto waende shule. Mama Samia oye! Tunajenga madarasa na watoto wanaenda shule. Mkoa wetu mwaka huu tutajenga madarasa 191 ambayo ni madarasa yaliyokamilika pamoja na madawati yake. Nikifika niliambiwa pana changamoto ya madawati. Nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, bahati nzuri wako hapa. Sitaki kuona darasa iliyokamilika ambalo halina dawati, mtoto akae. Darasa liishe na madawati yakae. Ndio maelekezo tunayopokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na watoto wetu wataingia katika madarasa mapya mwakani. Zangu katika mkoa wetu tumepokea fedha nyingi, tutajenga shule 6 hapa za sekondari ambazo zitachukua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hiyo maana yake nini? Ni haki sawa ya elimu kwa watoto wote. Watoto ambao wanapata changamoto ya kwenda shule kwa sababu ya maumbile yao, ulemavu wa kuzaliwa ama vinginevyo, Mheshimiwa Rais ameona kuna sababu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata haki ya elimu kama ilivyokuwa watoto wengine. Na tunafahamu kwamba mwendelezo wa mabweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum unafanyika Tanzania nzima katika kipindi hiki cha mwaka mmoja mpaka hii leo tunapoendelea. Kwa nini tusimpongeze Mheshimiwa Samia kama sio roho mbaya? Sisi zaidi ya shilingi bilioni 13 zimekwenda kwenye sekta ya afya. Tumeona ujenzi ukiendelea, tumeona ujenzi kwenye sekta ya afya ukiendelea, lakini pia kwa wale ambao tunaonana, tumeshaonana huko mitaani tukiwa tunapita kukagua vituo vyetu vya afya ili kuhakikisha kwamba kundi kubwa ambalo ni wahitaji wa huduma hizo kwa haraka, ambao ni mama na mtoto, wanapata huduma hizo kwa maeneo ya ukaribu. Wakina mama kujifungua, wajifungue jirani ili kuepusha matatizo mengi wanayopata wajawazito wakati wa kutaka kujifungua. Lakini huduma za watoto, chanjo na matibabu madogo madogo yanapatikana jirani katika maeneo yetu. Ujenzi huo utakuwa unaendelea, na sisi kama viongozi wa mkoa, mimi binafsi nikishirikiana na wakuu wangu wa wilaya, tutaendelea kulisimamia hilo na kuhakikisha zahanati hizo, hospitali hizo na vituo vya afya vinakamilika katika muda uliopangwa na vinakamilika katika ubora uliokusudiwa ili wananchi waweze kupata huduma bora za afya.
Tabu Rajab Hussein, kwa nafasi yangu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa Sumbawanga mjini, kwa maana ya halmashauri ya manispaa. Nichukue fursa hii kwa kweli kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya haswa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi tunaona hospitali nyingi zinafunguliwa, vituo vya afya vinafunguliwa, barabara vijijini vinaendelea kutengenezwa, kwa maana barabara nyingi zimejengwa. Sasa hivi huduma zinapatikana kwa uhakika, na hata sisi wakina mama tunajivunia namna utendaji wake wa kazi, kwa sababu tuna uwezo sasa wa kujifungulia hata maeneo ya jirani, ambapo zamani tulikuwa tunahangaika kutoka maeneo tunayoishi kwenda kuifuata huduma kwenye maeneo ya mbali. Kiukweli, hususan kundi la wanawake, hususan katika kusogeza huduma za afya karibu. Hilo ni jambo kubwa ambalo nalipongeza, na kuhakikisha hao wajasiriamali wadogo wadogo wanatengenezewa maeneo kwa ajili ya biashara zao ili kuweza kujipatia kipato, ili kuweza kutatua changamoto za familia na maendeleo yao yote kwa ujumla mkoa huu wa Rukwa.
Naitwa Goreti Pasco Matondwa, ni mwenyekiti wa wanawake 100,000 mkoa wa Rukwa. Kubwa ni kwamba tumeona mambo mbalimbali ambayo mama ameyafanya. Tulikuwa tunataka tuujulishe umma ujue kazi ambazo mama anazifanya. Miradi mingi imeletwa katika mkoa wetu wa Rukwa, tunaona kuna madarasa mapya yanaendelea kujengwa, tunaona kuna vituo vya afya vingi vipo. Kwa kweli jambo hili ni jema na ni zuri, na mimi niendelee kuambia wanawake wenzangu tuendelee kumwombea mama, tuendelee kumwombea rais wetu, tumuunge mkono kwa jitihada anazozifanya.